Naam, siku nzuri kabisa hii hapa Desemba 14, 2020. Mimi naitwa Dani Kaboma the Icon mwenyewe, lakini kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, tunaendelea kukuhimiza subscribe. Kitufe ni hapo chekundu ambacho kimeandikwa subscribe hapo chini, ambacho kina ufito mwekundu ukibofya utakuwa umeshakuwa mwanafamilia yetu, na chochote kizuri ambacho kitakuwa kikihappen basi utakuwa kwanza pia kukufikia. Lakini hii ni super exclusive interview, na leo tupo na Profesa Abdalla Safari, na kikubwa zaidi tuna mambo mengi ambayo tunataka pia kuzungumza naye, na siko peke yangu pia kwa sababu ni moja exclusive kubwa sana kutokana pia na mtu mwenyewe ambaye tunazungumza naye pia leo kwa mara ya kwanza pia kwetu kupitia Icon TV, na nipo na rafiki yangu pia Faki Sosi, na tuna vitu vingi pia tunataka kuzungumza, kudiscuss pia kwa pamoja, lakini nimuintroduce Profesa Abdalla Safari kwa mimi ambapo ninavyomfahamu pia. Kwanza alikuwa ni makamu mwenyekiti kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA, lakini pia ni mwanasheria, lakini pia mbali na wanasheria yeye ni mwandishi pia wa vitabu. Natamani kusikia kitu kwa kile ambacho kimetokea Zanzibar. Maalim, tunajua kwamba uchaguzi ulifanyika Zanzibar, uchaguzi mkuu huo wa Oktoba 28, na moja ya vitu ambavyo walibuka navyo walilalamikia uchaguzi na wakasema kwamba uchaguzi huu ni haramu pia kwao. Lakini pia moja ya kulalamika kwamba ni uchaguzi ni haramu pia kwao, lakini tulimshuhudia Maalim akiitisha maandamano Zanzibar kule, lakini ametoka Zanzibar akaja bara pia, wakaungana pamoja na CHADEMA kuitisha maandamano ambayo hayana kikomo. Nafikiri Faki unalikumbuka pia hilo vizuri, ambayo huenda saa nyingine hata sasa hivi akaibuka maandamano yao. So wamesema maandamano hayana kikomo, kwa hiyo hata sasa hivi pia anaweza akaibuka. Lakini ghafla bin vu ACT Wazalendo pamoja na Maalim Seif Sharif Hamad ambaye ni kiongozi wao pia wameingia kwenye serikali ya umoja wa kitaifa, lakini wameingia kipindi ambacho kiongozi mkuu wa chama Zitto Kabwe alibuka na kudai kwamba uchaguzi sio halali, haramu. Wameandikia barua serikali ya umoja wa kitaifa, Jumuiya ya Madola, lakini wameandika barua sehemu zile ambazo wao walikuwa wanahisi kwamba wakipeleka malalamiko yao watasaidiwa pia zaidi. Lakini wameingia kwenye serikali ya umoja wa kitaifa pia sasa hivi, na watu wengi wanalalamika pia zaidi kwa kile ambacho pia kimeweza kutokea. Mwanasiasa pia wewe, nataka pia kupata muono wako. Unadhani wananchi wanaweza wakawaamini tena wapinzani kwa hiki ambacho kimetokea pia Zanzibar?
Unajua Msigwa alikuwa anaulizwa, mchungaji Msigwa, na swali kama hilo naulizwa mimi. Msigwa akasemaje? Watu wana akili. Akasema mimi sitaki kuzungumza habari za watu, na mimi niseme hivyo hivyo kwamba mengi yamezungumzwa, Lissu kazungumza vizuri. Watu wa BBC wamehoji Maalim Seif, watu wamemuona. Maswali na nimezungumzia dimina, mtu unapouliza maswali kuna ile dimina, taswira unaitoa, watu wana akili wameona, wana kwenye television. Fatuma amezungumza, wamemsikia, Maria amezungumza, Maria Sarungi amezungumza. Sasa mimi niseme hivi, watu wana akili, sio wajinga. Na hii ni faida kubwa sana sasa kwa CHADEMA. Nimekuwa nikizungumza siku zote kwamba hii ni faida kubwa kwa chama changu mimi, kwamba kama vyama vingine vinatikisika, watu wanakosa imani navyo, basi sasa sisi tuonyeshe kwamba sisi tunastahili kuaminika. Unaona kule Tanga kulikuwa kuna ngoma za Wanyamwezi. Mimi Mnyamwezi Msukuma, zinaitwa Wingi Sioja na wengine tu Hiari ya Moyo. Unaona? Sasa hii ni fursa kwa CHADEMA kujidhihirisha kwamba ile people's power, mnamtaji watu milioni 6. Well, hata kama ACT Wazalendo, mimi nimetembea huko bara, matawi ya ACT Wazalendo siyajui. Nimetembea sana, sijayaona. Sijaona. Kama rafiki yangu Zitto atatuonyesha matawi yake yako wapi, fine, lakini kama yapo machache sana, kama wanachama wachache. Na ACT Wazalendo imeletwa wakati Ukawa upo pale, ikapingana na Ukawa. Huu ni ukweli wa kihistoria. Ukweli wa kihistoria. ACT Wazalendo haikusaidia nguvu ya Ukawa. Ukweli ndio huo. Watu walitujua kote. Walikuwa pembeni, na kwa naamini labda tungekuwa na vitu vingi zaidi kama tungekuwa na ACT Wazalendo pia katika vile vyama. Tulikuwa na NLD, kulikuwa na rafiki yangu Mbatia na CUF. Tungekuwepo on board na ACT Wazalendo, nafikiri tungekuwa na wabunge wengi zaidi, lakini haikuwa hivyo. Na hii ni historia, watu lazima waikumbuke, na ambao watakapopitisha hukumu watakumbuka ile inaitwa modus operandi, ile usuli. Watu wanapoangalia mtu wanaangalia na background yake, na this is the background ambao katika uchambuzi watu na watu wanaona, watu wana akili. Hata kama uhitaji kwenda kuwa na PhD kuelewa hii vitu vilivyotokea.
Na watu wamekufa na nini na nini, all of a sudden na nini, hatutakubali, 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 alafu tunakubali, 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 alafu wana justify. Hii ndo nani rafiki yangu anasema flip, flop, flip, flop, flip, anazungumzia nani, Msigwa vizuri sana. Mpaka unasema hiki, unasema hiki, unasema hiki, unasema, are you worth the trust? Unastahili kuaminiwa? Unastahili kuaminiwa? Hiki unasema hivi asubuhi, unasema hiki asubuhi. Hata mtoto mdogo kumwambia mama kwamba baba mwongo, atakwambia hivyo siku moja.
Mnaungana vipi? Unaamini vipi sasa? Kwa sababu wewe ni mmoja kati ya watu ambao huwa wanaamini pia, nimewahi kusikia kwenye baadhi ya interviews ukiamini kwamba kwenye ule mshikamano wa vyama vile, yani ili kuweza kuingoa pia CCM. Sasa mnawezaje kuungana na watu ambao huenda wakawa si waaminifu pia kwenu?
Utamwamini vipi mtu ambaye huna hakika naye? Sio rahisi. Hasa hii background ambayo imetokea hapa ni vigumu sana. Wakati wa nani ukombozi wa China, wakati wanapigana na Chiang Kai-shek, wanapigana na nani yule nani, wamevamiwa na wa Japan, ile war of resistance ile, wamevamiwa na Japan, Wajapan walivamia China wakati ule. Powerhouse ilikuwa ni Japan wakati ule Mao na Zedong. Walipovamiwa na Wajapan, Chiang Kai-shek walikuwa wanapigana na chama cha Red Army, the Chinese Communist Party, na jeshi lake jekundu. Mao akaagiza wamkamate Chiang Kai-shek ili waungane kupambana na Mjapani. Walipomuondoa Mjapani, wakaanza tena tofauti zao. Sasa sisi let's hang together or die separately. Sasa mimi ningependa iwe hivyo, lakini katika hali kama hii, vyama vingine kabla ya uchaguzi wanaunga juhudi wote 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 na nini, wanaanza hata uchaguzi haianza wanaanza kukashifu mgombea wetu na nini, kukisema vyama vingine sijui vinaleta uvunjifu wa amani na nini. Sasa of course vitu kama hivi unaogopa watu namna hii, unaogopa kwa sababu unaweza kukaa na nyoka chumbani. Sasa hutaki kukaa na nyoka chumbani. Mimi sidhani chama changu itakubali ukaa na nyoka chumbani. Hapana, hapana, tunataka umoja, lakini umoja kwa watu ambao watu tunawaamini. Hata kama timu ya mpira huwezi kuweka beki feki anapigwa chenga tu anaanguka chini ovyo ovyo, hamna. Tuna tu kama ni kwa mfano kule vyama Ulaya na Nyalali anazungumza katika ripoti yake kusiwe na vyama vya utitiri. Anaeleza Nyalali, anasema kuna na Mwalimu Nyerere hotuba yake ile aliotoa kule, one of the best speeches za Mwalimu aliotoa kule nani Mbeya, kwamba muwe na vyama wapinzani na vyama vichache. Sasa huu ndio wakati umefika sasa. Kuna watu wenyewe wameshaviona vyama gani vya upinzani. Labda kinaweza kuanzisha chama kingine, lakini mimi sidhani kama kuna chama zaidi ya CHADEMA. Hakusidhani. Sidhani.
Katika kumalizia, Faki, una chochote?
Labda tu kwa haya matukio yote yaliyotokea, ingekuwa kitabu angekipa jina gani?
Unajua Kwame Nkrumah wakati alipokuwa amepinduliwa aliandika kitabu kinaitwa Dark Days in Ghana. Kitabu kile kitabu kizuri. Yule jamaa alikuwa gwiji, unajua, ndio mwanasiasa wa karne ya Afrika, karne ile iliyopita. Alimbwaga Mwalimu vibaya sana, akambwaga Mandela vibaya sana, akambwaga kila kitu. Nkrumah ni phenomenon. Aliandika kitabu kinaitwa Dark Days in Ghana. Sasa hivi ningeandika kwa sababu these are dark days in Tanzania, very dark. Sijui niseme darkest days in Tanzania, labda ningeandika hivyo. Nkrumah ameandika Dark Days in Ghana, mimi ningesema darkest days in Tanzania.
Nadhani tukushukuru sana Profesa.
Asante sana, nashukuru sana.
Asante kwa kuchagua kilicho bora zaidi. Mimi naitwa Dani Kaboma the Icon mwenyewe, lakini hii ilikuwa ni exclusive interview, lakini siko peke yangu, nilikuwa na mshikaji wangu, ndugu yangu, rafiki yangu pia mkubwa Faki Sosi kwa ajili ya kuweza pia kuzungumza na Profesa Safari. Kikubwa zaidi tumeweza pia kuzungumza vitu vingi zaidi na knowledge kubwa ambayo imeweza pia kupatikana hapa. So I hope umeenjoy pia zaidi. Kwa hiyo endelea pia kusubscribe YouTube channel yetu, kitufe niko hapo chekundu ambacho kimeandikwa subscribe hapo chini ambacho kina ufito mwekundu, kibofya utakuwa umeshakuwa mwanafamilia yetu na chochote kizuri ambacho kitakuwa kikihappen basi utakuwa kwanza pia kufikia.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma, na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi, Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sitashirikisha zaidi.